Ah, we bana eh.
Kwamba weka tuweke.
Ah.
Eh bwana, hii naomba nikuulize. Bwana, hivi jana ulikuwepo kwenye uzinduzi wa EP ya Diamond Platnumz?
No, sikufanikiwa. Mimi nilikuwa sipo.
Au kualikwa au mwaliko ulifika lakini umefanikiwa kuisikiliza?
Nilikuwa sipo actually. Of course nilipata sijafanikiwa kusikiliza album.
Na basi sina cha kukuuliza kama hujaisikiliza.
Asante sana.
Tuna tuzo zinakuja hivi karibuni. Kuna kitu gani ambacho nataka kuzungumza Shetta?
Naam.
Tumekuwa na muda mrefu sana hatuna tuzo. Wasanii wanasema ili uheshimike inabidi kuwe kuna vitu fulani ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kuwapa heshima wasanii. So kimekuja na kinafanyika mwezi huu wa tatu mwishoni, si ndivyo?
Oh yeah.
Yes, watu wameshapeleka majina yao na nini na vitu kama hivyo. Kwanza kwenye mirabaha ushapita wewe, ushachukua mpunga wako? Haujajisajili?
Hapa na mimi ni msajiliwa wa BASATA.
Eh. Okay.
Of course hapo kati mambo ya COSOTA na nini nilisajili tu kampuni na vitu vingine, lakini ni mtu ambaye napenda kufuata process.
Yeah, sure.
Lakini kuhusiana na tuzo, nishukuru kwanza serikali, especially Wizara ya Utamaduni, Sanaa na
Na michezo, yeah.
Mashallah, mashallah.
Michezo, chini ya waziri wetu, naibu waziri na katibu mkuu wake.
Nape na huyo. Okay.
Na of course jana nilikutana na Mheshimiwa Nape, tukazungumza mambo mawili matatu.
Naam.
Tuna vitu vingi tutaweza kuja kuvifanya kupitia Sawa na nini.
MD.
Sio watu wanakutana nao.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni jambo zuri, na sisi kama wasanii, kama vijana, kama wadau wa sanaa, kwa sababu hata shirika letu la Sawa 70% tunachokifanya ni kuitumia sanaa katika kufikisha ujumbe na kubadili fikra juu ya mambo mbalimbali na kupromote human rights pia.
Eh. Naam.
Kwa hiyo sanaa bado inanihusu katika hata hiyo implementation ya Sawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kupitia tuzo hizi naamini kwanza tutaujenga mziki wetu vizuri, tutaijenga tasnia ya muziki kuonekana kwamba tunajaliwa na tunathaminiwa, kwa sababu trust me, tuzo ina mchango mkubwa sana kumuencourage mwanamuziki au mwanasanaa kufanya kazi, kwamba ukijua mwaka fulani hivi kipengele fulani lazima nikitarget nipige.
Yeah, sure.
Kwa hiyo watu watakuwa kuna mashindano mazuri, watu watakushindana na muziki, lakini pia ukiwepo na hiyo encourage ya watu, maana yake sasa hivi Mirabaha ishaanza kufanya kazi, watu wataanza kuingiza pesa. Lakini pia naamini serikali itaweka mifumo vizuri ya wao kujipatia kodi kupitia sanaa, lakini na sisi kujipatia fedha zaidi, na watu kuwa tajiri kupitia sanaa ni kitu ambacho ni mwanzo mzuri ambao unawezekana.
Michele na nini?
Kwa hiyo mimi naamini hii ni chachu kubwa sana ya kuleta maendeleo katika muziki.
Kesho kuna Serengeti Festival pale Dodoma pale. Upo Shetta, upo?
Mimi sasa naenda Nairobi kesho saa 3 asubuhi,
Okay. Okay. Oya.
Eh bana, unapishana sana mambo ya mziki mziki mwanangu.
nitasafiri kidogo.
Jana kwa Diamond ulikuwa
Mimi nacheza na flight tu.
Nilitakiwa.
huko, leo kesho kwa Nairobi. Da, sio mchezo.